A baby girl, you're the one never seen before. Na japo crazy no pende kama nilivo. Napata smile anytime that I see your call. I've been thinking about you every time I'm in the studio. I know you know I love you daily and I need you more. Nikiwa nawe stress kwangu ziko minimal. Nishadondoka kwako, no I'm in the waterfall. Pende nikupende tugandane, let the water flow.
Kuna Zeric ni msanii wa trap, ana rap hapa Tanzania na pia ametoa ngoma zake kadhaa before, au sio? Alikuwa anapiga trap sana sana, lakini alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza, lakini sasa hivi katuletea ngoma yake mpya ambayo akamshirikisha Harry Music. Humo ndani amerap tu kawaida na kwa kutumia lugha ya Kiswahili kabisa. Ni aje bro?
Hey, shwari na vipi?
Fresh kabisa kama kawa.
Kama kawa mzee.
Why katika ngoma yako mpya umeamua kuacha kuimba Kiingereza na kwa nini umeamua pia kuacha kuimba trap na umechana, na kwa nini umemshirikisha Harry Music sio msanii mwingine?
Actually Kiingereza sio kama nimeacha, lakini nimejaribu kubalance yani fan base cause kunajua mostly sasa hivi mimi nafanya muziki Tanzania. Kwa hiyo fan base yangu kubwa sio kama inaelewa yote Kiingereza. Yaani Kiingereza ni aina ya muziki ambao nina uwezo wa kufanya. Kwa hiyo nimeona kwamba ni consider pia na the other side of my fan base ambao wengine wanapenda sana Kiswahili na wanaelewa Kiswahili, hawaelewi Kiingereza. And kwa hiyo nimejaribu ku find ile balance yani ya kuweza kwamba kila mtu akanielewa na kuweza kuwasilisha kitu kizuri. Na pia kuhusu Harry Muziki ni mtu ambaye nilikuwa namkubali yani toka zamani, kutokana na sio kwamba ile superstar au nini, lakini kutokana na ile kipaji alichonacho, cause ana sauti nzuri. Na mimi kabla hata sijafanya nyimbo yani I was always thinking kwamba mtu ambaye nimweke pale kwenye chorus awe na sauti nzuri, awe anaweza kuimba kweli, melodies anaziweza na harmonies ya. Kwa hiyo mimi sikuangalia ile jina au kuangalia nani, angalia tu nani naweza nikafanya naye nikapata kazi nzuri yani ambayo ndio product nzuri. Nikaona anayefaa kweli ni Harry Muziki kwa R&B, na mimi nilikuwa naimba rap, kwa hiyo nikataka to fix something ambayo ni rap na R&B, ambayo nikaona the best choice atakuwa Harry Muziki yani sikuona aina nyingine.
Ukiangalia Harry Music na wewe, yeye kidogo ana jina kubwa na wasanii wengi ambao wenye majina kweli makubwa walikuwa wanawasumbua wasanii ambao hawana majina. Vipi yeye hakukusumbua katika kutengeneza hiyo ngoma?
Hakunisumbua kusema kweli, kama kunisumbua kama yeye binafsi hakunisumbua, although sometimes ratiba zilikuwa zinaingiliana, lakini no, hakuwa msumbufu yani kusema kweli, cause ni mtu ambaye tunaheshimiana nini, ananikubali mwenyewe namkubali. Kwa hiyo haikuwa ile kazi ngumu sana mimi kufanya naye kazi, ilikuwa maana alipenda yani yeye mwenyewe nilivyokutana naye tu ali vibe yani na flow yangu yani na ya kazi zangu mwenyewe, kwa mwenyewe alivyozipenda fresh, ikawa rahisi sana kufanya naye kazi.
Kuna gharama yoyote labda umelipia?
Yeah, lakini hiyo ni personal yani ya mwenyewe, ni biashara yetu binafsi. Kwa hiyo yani nimemlipa, lakini kwa personal stuff siwezi kusema wazi.
Wakati unaimba trap kipindi kile na unatumia lugha ya Kiingereza, ilikupeleka wapi au kuna mafanikio gani ambayo umeyapata katika muziki wako ambao ulikuwa unaufanya mwanzo?
Mafanikio niliyopata ni mengi honestly, lakini sio mafanikio materialistic, mafanikio yale kwamba watu wameelewa ninachokifanya, kwamba watu walikuwa wanapenda ninachokifanya, cause watu wakaona vision. Sio lazima kwamba pale pale nipate nini shows kubwa nini, ila watu wakaona vision na ni kitu ambacho nalenga yani kwa muda mrefu, kifanya kwa muda mrefu, cause nataka nifanye muziki global. Yani kwa hiyo I think hata nitakapoanza kufanya muziki ile global, nishafika huko, hiyo lugha itakuwa ina penetrate tu vizuri zaidi, although na mpango wa kuwasilisha Kiswahili everywhere, lakini pia cause ile ni lugha ya communication ambayo kama nilivyosema huku fan base wa Tanzania wengi inabidi wanielewe, kwa hata usha get global, ndio maana obviously inabidi utumie tena medium communication yani ambao ndio hiyo lugha ambayo inabidi waelewe pia na nili wengine yani wote ambao naongea nao kwa ujumla. Kwa hiyo Kiingereza sio kama nimeacha, yani naona tu kama ni lugha tu ambao naweza kama hata kuimba Kifaransa kama niko nakijua fluently. Yeah. Kwa hiyo it's not about the language.
Safi. Hapa Bongo kuna Country Boy na pamoja na Chin Bees. Yapo wanashindana watafuta ufalme, mimi ndo king of trap, mimi ndo father of trap, kila mmoja anashindana. Wewe ambao umefanya muziki kwa muda mrefu na unaujua vizuri, ukiangalia hawa wote wawili, nani unamuona ndo king au nani ndo unamuona ni mkali kuliko mwenzie, au unaweza kuzungumzia kitu gani kuhusiana na hawa watu wawili tofauti zao?
Kusema kweli wote naona wako vizuri. Wote wako vizuri na kila mtu yuko vizuri kwa upande wake. Yeah, Chin Bees naona yuko anafanya trap nzuri kwa upande wake, Country Boy anafanya trap nzuri kwa upande wake. Kwa comparison kama comparison, huwezi kuniambia kuchagua mmoja, siwezi kuchagua mmoja kwa sababu naona wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo hapo cha kusema tu ni kwamba Kila mtu anafanya vizuri na ni competition ambayo naona iko fair kwamba they both got fans, yani wote wana fans wengi na wote wana watu ambao wanakubali na ngoma zao kweli kuzisikiza ni trap nzuri. Kwa hiyo obviously, yeah, they're doing something good, lakini siwezi kusema nani ni mkali zaidi ya mwenzake au nani yuko vipi zaidi ya mwenzake, ila they both doing something great, yeah.
Kuna baadhi ya wasanii hapa Tanzania wanadiss sana trap, wanasema ni mziki wa kawaida, sio mziki. Wengine kila mmoja anaongelea kutokana na yeye maoni yake anavyoyatoa. Wewe kiupande wako wasanii hao unawaambia kitu gani?
Ah, mimi ninavyoona yani trap au nini, yani ni mziki kama miziki mingine tu. Kama hata R&B kuna mtu anaimba vibaya. Kwa hiyo ni kutokana na nani unamsikiliza anaimba trap yani. Cause trap au si rap au nini, hizo zote ni change of beats tu. Yani mimi naweza nikaimba, nikiimba kwenye tempo fulani labda ndogo, hiyo nimeweza kama rap. Nikiimba kwenye tempo fulani labda kubwa, hiyo nimefanya trap. Kwa hiyo mimi naona hiyo tu ni change of beats, change of tempo, ambayo ni hata kwenye mziki mtu mwingine anaweza kaimba dancehall mbaya. Lakini doesn't mean kwamba tu generalize kwamba sa trap ni mbaya, ni kutokana na nani anaifanya. Kuna wengine wanafanya kweli mbaya, kuna wengine wanafanya nzuri, hata kwa mbele kuna wengine wanafanya nzuri. Mfano mzuri ni kama Mbele. Mbele yani kila mtu ana shine kwa nafasi yake. Watu wa pop wana shine, watu wa trap wana shine, watu wa rap yenyewe ile OG wana shine, watu wa country wana shine. Kwa hiyo
Kibongo bongo hapa kama nani anafanya mbaya?
kusema kweli sio kama wanafanya mbaya, lakini kibongo bongo hapa wengi naweza kusema wanafanya, sio kusema mbaya, ila ni low, yani sio kwamba ni ile to the kwamba ile kweli hii ndio trap ambayo inabidi kweli iwakilishwe. Mfano mzuri kama ni South Africa, trap yao ishafika sehemu nzuri yani. Ila kwa hapa Tanzania ukiongelea trap, ndio maana nimetoa mifano michache.
Kama ya nani yani?
Ndio maana nimetoa mifano labda wewe mwenyewe umetoa mifano kina Chin Bees, kina nani hao, kina Country, kina nani. Although ni wengi sana ambao yani hao ni kwamba tu wameshafahamika. Ila mimi mwenyewe pia I know yani a lot of artists ambao wanafanya trap yani na wanafanya vizuri, lakini hawajapata tu nafasi yani ya kuonekana kutokana labda na chance tu, yani kwamba media labda washafahamika mtu fulani, kwa huyo bado mdogo. Kwa hiyo I believe kwamba kuna vitu vingi tu, either wenyewe hawajui au hawapati nafasi au hata nafasi wanayopata labda hawaitumii vizuri. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda ni trap ndo tatizo au nini, ni mtu binafsi yeye mwenyewe.
Shukrani sana mzee.
Haya, asante sana.